Msemaji wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA Charles Shirima amesema soko la mazao ya kilimo linalotarajiwa kuanza mwezi Julai mwaka huu chini ya mamlaka hiyo litaendeshwa kwa muundo wa mnada kama ilivyo soko la hisa la Dar es Salaam DSE. Akizungumza katika mahojiano maalum na mwandishi wa TBC kuhusu soko hilo, msemaji wa CMSA Charles Shirima amesema mnada huo utakuwa unafanyika katika maghala yaliyosajiliwa nchi nzima na yatakuwa yameunganishwa kwenye mfumo wa kielektroniki. Pia Shirima amebainisha kuwa kutakuwa na tovuti maalum kama ilivyo kwa soko la hisa Dar es Salaam itakayokuwa inatoa taarifa za mnada na bei za mazao, ambapo wataanza na ufuta, korosho, alizeti na mahindi.
Huu mnada unafanyika kwa kukutanisha wanunuzi mbalimbali wa kimataifa. Kwa hiyo unapokuwa na commodities exchange au soko la bidhaa, unawezesha kuweza kupata masoko ya bidhaa zile za kilimo kwa bei ya ushindani na bei ya kimataifa. Mkulima anapomaliza kulima mazao yake, anapeleka kwenye maghala. Yale maghala ambayo mazao yanakuwa yanaingizwa kwenye mfumo wa leseni za maghala, anapata stakabadhi ya ghala. Ile stakabadhi ya ghala sasa ndio zinapelekwa kwenye soko la bidhaa, zinafanyiwa mnada, zinauzwa. Kwa hiyo mazao yote yanayokuwa kwenye yale maghala, soko linaweza likatambua kwa kila wakati kwamba kwenye ghala gani kuna mazao kiasi gani.